Mi nataka kuambia Richie, thanks sana mazee, thanks kwa kila kitu. Ananishika mkono na naamini kwamba tutasukumana sana mpaka tuone tumetimiza. Yeah. Niwe nimefunza watu wengi kupitia muziki wangu, niwe nimesaidia watu wengi. Mimi kibinafsi mi naelewa kwamba naelewa maisha sana, kwa sababu mimi nimelelewa katika hali ambayo najua maisha kupata kukosa.
Baby girl, you are a killer. Unanimada, unanimada we. Sina swagi ya nkila, kusema kweli nakupenda we. Baby girl, you are a killer. Unanimada, unanimada we. Sina swagi ya nkila, kusema kweli nakupenda we, nakupenda we. Nakupenda we, baby, nakupenda we.
Yeah, true love letter.
Yeah. Baby girl, nakupenda we.
It's from Nimimi to you, baby. Yeah.
Richie B.
Umbo nzuri, umenyimwa kiburi, onana, omwana, nyuma turi, figa nzuri, onana, omwana, macho maziwa, unavyopendeza, ukideka moyoni wanitesa, cheko zako vimba, mama umeniweza. Ah, ah, nashindwa na hema.
Hivyo ndivyo tunaanzanga. Usisahau kwamba ni mwaka mpya. Leo ikiwa tu ni tarehe 2 mwezi wa kwanza mwaka 2024. Utaona mwingine anakuuliza kwamba mwaka unakupelekaje. Siku mbili tu unaanza kuuliza mwaka unakupelekaje. Hata siku ya pili ijaisha manze. Unaanza kuuliza tu mwaka unakupeleka vipi? Mwaka unakupeleka vipi? Hatujajua bana. Ni mwaka ndio umeanza tu, yani mwaka mbichi kabisa, mwaka 2024. Na jinsi nilivyokueleza hapa awali kwamba tutakuwa na msanii na msanii ameshadunda ndani ya mitambo, utakuwa unasikia sauti yake muda sio mrefu. Langu jina niita tu Linet Mkaisi ndani ya Youth Drive Show, #KenyanFlavor. Leo ikiwa ni siku ya kucheza tu muziki ambayo wasanii wa Kenya wameimba pale. Ukiitisha wimbo usiniambie kwamba unataka wimbo wa Diamond. Leo si Bongo Edition, wacha Bongo Edition itakuwa nayo pale kesho. Lakini leo hii niambie unataka wimbo wa Willy Paul, wimbo wa Bahati. Hata ni mimi ambaye ako ndani na nitakuwa nakuchezea pale. Usiniambie kwamba unataka reggae. Hapana, reggae tuachie siku ya Friday. Msikilizaji, nakwambia tu welcome, welcome ndani ya Youth Drive Show ambapo tumeshang'oa nanga, ndio mwanzo tu. Utakuwa unaniambia unanipata loud and clear ukiwa sehemu gani, unawakilisha kutoka kaunti gani. Jinsi nilivyokuambia kwamba mwaka ndio umeanza, usiwe na shaka kwamba sasa nitafanya nini. Mambo yako bado bado tu. Sherehe bado. Aha, utakuwa tunasikia kutoka kwake Nimimi ambaye ako hapa ndani. Atakuwa anatueleza kwamba atakuwa anatueleza ni nani pale. Mtu anashangaa pale nyumba, nje pale. Anashangaa Nimimi ndio kusema nini? Ni mimi. Sasa atakuwa anatueleza hiyo jina Nimimi ilianza vipi, ndiye akajiita Nimimi. Lakini sasa hivi msikilizaji nakwambia tu tune in, tune in, tune in. Na pia tukifika pale ambapo tutakuwa tunasema kwamba uliza swali, tutakuwa tunashika simu zako. Pia utakuwa unatuma ujumbe mfupi kwa 21061 ukianza na neno Lubao FM kama neno moja. Pia utakuwa nakupatia fursa hiyo. Pia pale Facebook pia utakuwa unapata kwa 102.2 MHz. Pia nitakupatia fursa utume ujumbe pale ule ukiuliza swali pale na itakuwa shwari sana. Lakini sasa hivi siku ya leo tuko naye msanii, yani tunafungua mwaka na wasanii tu. Wasanii wageni. Unajua ukifungua mwaka na wageni, jua huo mwaka utakuwa unaenda vizuri sana. Aha, msikilizaji, wacha niende pumziko fupi, itakuwa nikirejea pale nitakuwa tunasikia kutoka kwake mgeni wetu wa siku ya leo ambaye ameshadunda ndani ya mitambo, yani ndani ya 102.2 Lubao FM.
Lakini msikilizaji, kabla sijazama pale, nakuambia tu Witaba ICT Center imerudi tena. Ukiwa pale nyumbani, wewe umemaliza shule ya upili, umemaliza darasa la 8 pale, na unaona kwamba hauna chochote ambacho unakifanya pale nyumbani. Wewe ni mzazi, uko na mwanao pale nyumbani. Unaona kwamba sasa atafanya nini? Nitakaa na mtoto wangu. Unapata kwamba ukikaa na watoto wanakuwa idle na wanafanya mambo ambayo haifai pale. Tunakuambia kwamba Witaba ICT Center imeshafunguliwa pale. Peleka mwanao ili ajifunze mambo.
Ni mimi. Ni mimi.
Aluda on the key.
Washa mishumaa.
Shukran sana, msanii Ni Mimi, ndani ya 102.2 Lubao FM. Nikiangalia kwenye arafa, naona watu washaanza kutuma arafa kweli kweli. Watu washaanza kutuma arafa kweli kweli. Arafa ni nyingi sana. Nikiangalia kwenye arafa pale, anajiita Louis Obiliro Obiliro. Anasema anatupata kutokea maeneo ya Busia pale. Anasema ako ndani sana, anasema napongeza msanii pale. Anasema anakupongeza sana, sana, sana.
Asante sana,
Louis Obiliro Obiliro. Tukisonga pale anasema Collins Okisahi wa Kamasahi. Collins Okisahi wa Kamasai anasema nikiwa Katanga Kigoro nakupata loud and clear pamoja na msanii pale. Nasalimia Rich Wawiru, Wilson na Morris na Mercy, Mary, Kennedy Papa, Samuel Juma, Rosto Boni, Sam Edgar, Katuma Francis, anasema anasalimia Kennedy Akidiva. Anasema kwamba anapongeza msanii pale.
Asante sana.
Aha, tukiendelea na arafa zingine pale, acha turejee kwake msanii kwanza, tuone anatuambia nini pale. Pia simu iko, pia nitakuwa nakupatia nafasi ya simu pale, msikilizaji, utakuwa unatupata kwa 07332820 pale, msikilizaji, usiende mbali pale. Lakini sasa hivi wacha turejee kwa msanii wetu pale. Na pia tutakuwa nakuletea ngoma yake moja tukienda mapumzikoni, lakini sasa hivi, aha, Ni Mimi pale. Anajiita Ni Mimi. Sasa msikule, okay, kama unafungulia fungulia redio, unashangaa, kwani Linet leo amezima ama nini? Anasema anaita mtu Ni Mimi. Inashangaza sana. Kuna changamoto nyingi ukiwa unaanza muziki pale. Yaani talanta yote ina changamoto pale.
Sana.
Umepitia changamoto yeyote ulipokuwa unaanza hii safari ya muziki?
Yeah, kuna changamoto mingi sana huwa zinatokea kwa sababu kwanza mimi naweza sema kwamba changamoto kubwa sana ni wale watu ambao wanatufanyia muziki, producers. Kwa sababu unaweza ingia studio fulani ulipe na asikufanyie kazi ambayo unataka. Na mwisho wa siku utapata umetumia pesa na muziki wako haujaenda popote. Kwa hivyo kuna changamoto mingi, pesa, unatumia pesa. Si kwamba ukifanya muziki leo utalipwa leo. Unaona? Unafanya muziki kwa sababu ni kitu ambacho unapenda. Vile tu nimesema kuna passion. Unafanya muziki kwa sababu wewe mwenyewe ushapenda. Na kwa sababu wewe mwenyewe una passion na kitu ambacho unataka kufanya. Kwa hivyo unaweza tumia pesa na upata hujapata chochote. Unapatiana pesa mahali, unapata vitu zako hazijaenda vile inafaa. Unaona? Alafu pia tena kupata shows, kupata interviews kama hizi, unapata mtu anakuitisha pesa. Anakuambia, ili ufikie interview kama hii lazima ulipe pesa fulani, pesa fulani. Yeah.
Aha. Na unapata kwamba ukiwa pale nje, unapata kwamba kuna live show, eh? Kuna live show, hiyo live show yako ya kwanza kuiperform pale.
Yeah.
Live show yako ya kwanza hiyo walikuchukuliaje?
Okay, unajua ushai perform mbele ya watu ambao hawajui unaimba nini.
Unataka backup.
Ai, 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 ai. Okay, Mi kile kitu naweza sema ni kwamba yangu ya kwanza, performance yangu ya kwanza, niliperform na hakuna mtu. Ushai perform, unaperformia watu ambao wameangalia kwenye simu, watu ambao wanaanza kuenda, watu ambao yani hawasikii chochote chenye unaimba. Lakini unang'ang'ana tu, una dance hapo mbele peke yako, unasukumana. Mwisho wa siku kuna watu wawili ama mmoja amekuona na amefurahia maybe vile unaimba ama umemchekesha vile watu wengine wameondoka. Unaona? Kwa hivyo mi yangu ya kwanza ilikuwa funny sana. Nilienda kuperform na watu wote mpaka MC alikuwa anaongea kwa simu. Yaani watu walikuwa wanatoka, wengine wanaanza kuenda, wengine wanapata simu hapo hivyo. Lakini sasa mimi nilikuwa najiambia ni sawa, huyu mmoja mwenye nimemwangalia huyu ndio namperformia hapo. Out of 100 mimi niliperformia mtu mmoja.
Msanii ako ndani, wewe swali lako tu ambalo wewe mwenyewe unalihisi pale nje, ni nafasi ni yako, utakuwa nakupatia nafasi ili uulize msanii swali pale na utakuwa unapata jibu kutoka kwake. Kuna wale ambao, kuna yule kijana ambaye anajihisi kwamba anaweza kuwa msanii ama anaweza kuwa na talanta yoyote pale nje, lakini yani ile morale hana. Anasema kwa sasa tutaanza aje, nikianza nitachukuliwa vipi? Unaweza mwambia nini?
Kile mimi naweza kumwambia ni kwamba kama una passion na kufanya kitu fulani, kifanye. Usingoje kwamba mtu atakwambia umevaa vizuri au umependeza au nini. Wewe vaa, jua umependeza. Kwa sababu si kwamba mtu anaamka tu asubuhi, mtu ashakupenda. Leo utafanya hawatapenda, kesho hawatapenda, kesho kutwa hawatapenda. Lakini wakati wataona umeendelea kuifanya, ndio sasa wataanza kujua, ah, kumbe anaweza fanya, kumbe anaweza imba. Na siri ya muziki ni kuwa wakati unaendelea kufanya muziki, ndio unaendelea kujua utofauti wa muziki wako na muziki wa wasanii wengine. Kwa hivyo unaendelea kukua katika muziki. Kwa hivyo kijana yeyote ambaye ako hapo nje na anafikiria kwamba anataka kufanya muziki na ana give up, yes, najua muziki, unajua kufanya muziki, kila mtu ambaye haelewi muziki ni nini atakuwa against, kwa sababu atakuwa anasema wewe unakaa vipi? Kwa sababu ukianza muziki lazima ukae kama msanii cha kwanza, ndio watu wakubali. Kwa hivyo hiyo kuvaa, kutembea, kuingia kwenye mastudio, najua mtu unaweza give up kabisa na unaweza ona ni kazi mingi na uachane na muziki, lakini kile naweza kuambia ni kwamba never give up na uweke Mungu mbele, useme Mungu, wewe ndio unajua unanisaidia.
Aha, na wakati ambapo wewe ujikute kama wewe Ni Mimi, yani umeomoka, tulikuwa tunatumia jina kuomoka. Utakuwa katika ile situation ambapo una humble. Unajua msanii akianza kugrow, ana humble, lakini akigrow, utampata kwamba si tena msanii. Unapata kwamba maisha yake iko different, akiongelesha watu, anawaongelesha katika hali ambayo wewe una maono yako, siku moja ujikute umeomoka kabisa, yani tunajua tu ni Mimi, Ni Mimi kwa mitaani kule Tanzania unajua Ni Mimi, kule Uganda unajua Ni Mimi, wapi? East Africa yote imetambua Ni Mimi ni nani. Maono yako ni yapi?
Mimi kwanza naweza sema kwamba huwa natamani sana jina langu lifike hapo au muziki wangu ufike hapo. Niwe nimefunza watu wengi kupitia muziki wangu, niwe nimesaidia watu wengi. Mimi kibinafsi, mi naelewa kwamba, naelewa maisha sana, kwa sababu mimi nimelelewa katika hali ambayo najua maisha kupata, kukosa. Kwa hivyo mimi leo jina langu ligrow, natamani sana na huwa naomba Mungu anipe neema na anifikishe katika hiyo level, ili mimi na mimi nisaidie wengine wafike penye niko. Kwa hivyo mimi sitarajii kwamba wakati jina langu limegrow, watu wanajua Ni Mimi, watu wanapenda muziki wangu, watu wanapenda kile nafanya, nianze sasa kuwa na madharau kwa watu. Siwezi. Kwa sababu gani? Mimi tu ni Ni Mimi. Na sababu nikajiita hivyo. Yani Ni Mimi, yani sibadiliki yani. Hata leo ninunue ndege, mimi hapa nakuja hapa hapa, tunafanya interview, tunafanya show, tunaambia watu kile ambacho tunafanya, tumetoa ngoma, kwa sababu hapa ni nyumbani. Sijui kama unanielewa. Hapa ni nyumbani, na hapa ambapo ndio tumegrow, hapa ndio tumetokea. Kwa hivyo, that's why nilijiita Ni Mimi. Yani Ni Mimi will never change. Ni Mimi ni Ni Mimi, and Ni Mimi will remain to be Ni Mimi, and Ni Mimi will never change, maybe no matter money or anything. Ni Mimi atakuwa Ni Mimi.
Aha, atabakia ni wewe.
Na atabaki ni mimi. Yeah.
Msikilizaji, ni ndani ya 102.0 Lubao FM.
Dakika 5 tu baada ya saa 11 pale, msikilizaji, ni ndani ya Youth Drive Show, #KenyanFlavor. Kama ndio unafungulia fungulia redio yako, tuko naye msanii Ni Mimi hapa ndani. Naona Timothy Lumoja pale anasema kwamba he, namtambua Ni Mimi sana, mwambie anichezee wimbo wake wa Linda.
Oh.
Anaitwa Timothy Lumoja kutokea maeneo ya Kisumu City. Anaomba ngoma yako Linda pale, anasema kwamba anakutambua sana sana sana. Lewis Elbiro pia amesharejea, anasema kutoka Busia Amagoro, anasema ako locked sana, anasema show imeshika sana. Anasema salimia msanii, anasema amepata salamu zako. Isaac Omsie anasema salimia Ni Mimi, namtambua sana. Omozee Permanent Isaac Omwemo asema kwamba wa tune in, wasikia msanii. Watu wanakutambua sana.
Sana, nashukuru, nashukuru.
Aha, Kelly Kegana anasema kwamba rejesha yule wimbo wa Ni Mimi. Sijui anasema nirejeshe gani, lakini natumai kwamba ni ile ambayo tumekuwa na awali pale. Tutakuwa tumeshajisa ile, tutakuwa courtesy of Timothy Lumoja, tutakuwa nitakuwekea chake Linda, ili pia natumai Kelly utakuwa unaburudika pale. Jamal anasema kwamba niko locked, salimia msanii. Msanii amepata, Amesalimika pale.
Yeah, amesalimika.
Jennifer Masita anasema, amesema kwamba ameweka pale emoji za love, anasema kwamba salimia Ni Mimi. Anasema kwamba salimia Ni Mimi, tunakutambua sana sana sana.
Nashukuru sana,
Tunashukuru sana, tunashukuru sana Jennifer pale. Arafa ni nyingi sana, arafa ni nyingi sana, nitakuwa narejea kuzisoma pale. Wacha tu courtesy of msikilizaji pale, ni ndani ya Youth Drive Show. Natumai kwamba mayouth pale nje wana enjoy show sana sana sana. Wana enjoy kuwa na Ni Mimi. Natumai kwamba kama wewe ni msanii pale nje, ulikuwa unasema kwamba sasa nitafanya nini? Nitaanza aje usanii? Unasikia kutoka kwa Ni Mimi pale anasema kwamba alianzia kule nyumbani. From nowhere, kule mashinani. Nikirejea, nitakuwa natafuta ngoma yake Linda yake Ni Mimi ambayo imeitishwa pale na Lumoja pale. Niite Linet Mkaisi.
Kazi freshi, ashapanga vile mnafanya video. So mi nataka kuambia Richie, thanks sana mazee, thanks kwa kila kitu. Ananishika mkono na naamini kwamba tutasukumana sana mpaka tuone tumetimiza. Yeah.
Aha, umesema kwamba ngoma yako ya kwanza ilikuwa ni No No No. Na kufikia wakati huu umefikisha ngoma ngapi?
Ngoma ambazo nimefanya mimi kibinafsi kama Ni Mimi, nina ngoma 18.